Naam, na ripoti kutoka Zuzu jijini Dodoma. Mimi ni George Emmanuel na timu nzima ya Habari Plus tuko hapa. Leo nimekuja kuzungumza na mwanadada ambaye ameanzisha taasisi yake anaitwa Margaret. Utakuja kumfahamu zaidi. Ataelezea taasisi yake inajihusisha na nini, mambo mbalimbali ambayo yanapatikana kwenye taasisi yake. Moja kwa moja mimi naenda kuanza kuzungumza naye kutokea hapa Zuzu.
Kwa jina naitwa Margaret Onaswai, ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya WAWOSA, yaani watu wote ni sawa. Taasisi hii ilianza mwaka 2022 na ni taasisi ambayo inajikita kuhakikisha watu wenye ualbino wanathaminiwa na kushirikishwa kwenye shughuli za kijamii, hususan elimu, uchumi na siasa. Na kwa nini watu wenye ualbino? Nilitamani sana kwenda na makundi yote ya watu wenye ulemavu na ndio dhumuni, na ndio maana tunasema watu wote ni sawa, lakini kwa kuanza nikaamua kuanza na kundi hili la watu wenye ualbino kwa sababu kundi la watu wenye ualbino ni kundi ambalo limekuwa na historia chungu sana kwenye taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tuko tunapambana nalo, na baada ya hapo basi tutaendelea na makundi mengine ya watu wenye ulemavu.
Sawa, nataka nifahamu kwa undani zaidi. Kwa miaka ya hapo nyuma tumeona mauaji yalikuwa ni mengi sana kwa watu wenye ualbino. Labda kwa sasa, kwa utafiti mdogo ambao mmekwisha kufanya, hali iko vipi?
Kiukweli kwa sasa hivi mauaji ya watu wenye ualbino hatujasikia kabisa, hatujasikia, na ina maana kwamba kuna watu wamepata mtazamo chanya kidogo kwenye jamii na kwenye taifa kuhusu ili kundi la watu wenye ualbino, na ndio maana kwa sasa hivi kiukweli hatujasikia mauaji ya aina yoyote kwa upande wa watu wenye ualbino. Kwa hilo ni jambo pia la kumshukuru Mungu.
Kwa tafiti za hapo zamani tulikuwa tunaona mikoa ya kanda ya Ziwa ndio mikoa ambayo ilikuwa inaongoza kwa mauaji zaidi. Na kwa taasisi yako ambayo umeanzisha, kwa nini umeanzia kanda ya Ziwa, au ni kutokana na kwamba ndio mikoa ambayo ilikuwa inaongoza kwa mauaji zaidi ya watu wenye ualbino?
Ni kweli historia hii ya watu wenye ualbino iliyopo kwenye taifa, chanzo chake tunaona ni mikoa ile ya kanda ya Ziwa. Sasa sijui kwa nini ni kule ilionekana vile, lakini chanzo cha mauaji, unyanyapaa na ukatili kwa watu wenye ualbino tunaona kwa asilimia kubwa sana hata mauaji yalishamiri sana mikoa ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kama taasisi tumeamua kuanza na mikoa ile ya kanda ya Ziwa ili kuweza kujua kwanza chanzo ni nini haswa, kwa nini watu wenye ualbino wananyapaliwa, wanauawa, ingawaje wao ni binadamu kama walivyo binadamu wengine, ana uwezo wa kufanya kazi kama wanavyofanya kazi watu wengine. Kwa hiyo tunataka tujue chanzo haswa ni nini ili kuweza kuja na mtazamo chanya kwenye taifa juu ya hili kundi la watu wenye ualbino, na pia kuwatengenezea uwezo wao wenyewe watu wenye ualbino nao waachane na zile mila na desturi potofu ambazo zimewakabili ama wamekumbana nazo kipindi cha nyuma. Tuangalie sasa. Kwa hiyo nina imani ama tuna imani kama taasisi kwamba tafiti yetu ambayo tunaifanya, endapo tutamaliza, tutakuja na mtazamo chanya kabisa kwenye taifa letu juu ya hili kundi la watu wenye ualbino.
Sawa, nataka nifahamu pia changamoto ambazo wanapitia watu wenye ualbino kwa tafiti ambayo mmefanya, na tupitishe kwa haraka haraka labda changamoto mbili tatu, watu waweze kufahamu kwamba wana changamoto hizi moja, mbili, tatu ambazo huwa wanazipitia kubwa ambazo zinawakabili.
Kulingana na tafiti ambayo nimefanya, siwezi nikatoa majibu ya haraka haraka kwa sababu bado tunaendelea na tafiti na kuna kikomo cha tafiti. Kwa hiyo kikomo cha tafiti kikifika, basi tunaweza tukatoa changamoto ambazo wanakumbana nazo watu wenye ualbino, lakini changamoto zipo ambazo zinafahamika za wazi kabisa kwamba watu wenye ualbino wanakumbana na changamoto kubwa ya upatikanaji wa mafuta lotion. Watu wenye ualbino mafuta yamekuwa ni changamoto kubwa sana katika taifa letu sisi. Mafuta watu wenye ualbino yanapatikana kwa wingi sana hospitali ya KCMC, na kwa upatikanaji huo basi kundi la watu wenye ualbino ni wengi sana kwenye taifa letu la Tanzania. Kila mkoa kuna ili kundi la watu wenye ualbino. Kwa hiyo kidogo mtu aliyoko Kigoma, Katavi, wapi ni ngumu sana kufikiwa na mafuta yale, hata kama anayapata kwa kuchelewa. Kwa hiyo kidogo changamoto kubwa ni hiyo, lakini hizi nyingine ni za sisi wenyewe tu binafsi, kwamba mtu mwenye ualbino anapaswa kuvaa mavazi kinga, kofia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri changamoto kubwa tu ni kwenye swala la mafuta.
Sawa, labda kwa mtu anaweza kuwa anajiuliza kwamba haya mafuta labda yanauzwa au yanapatikana kwa gharama gani au ni bure kabisa?
Mafuta hayo hayana gharama, yanayopatikana pale KCMC hayana gharama yoyote, ni bure kabisa. Mafuta hayo yanapatikana kwa bure kabisa, hakuna gharama yoyote. Sasa tatizo linakuja ni kwamba kundi la watu wenye ualbino ni kubwa sana kwenye taifa letu.
Sasa huyu mtu aliyoko Kigoma huyu mafuta yanamfikiaje hata kama ni bure? Kwa hiyo unakuja kukuta ni changamoto pia hata kwa wale wanaotengeneza, usafirishaji unakuaje na vitu kama hivyo. Lakini wanajitahidi kwa kiasi chake kuhakikisha yanafika, lakini ni kwa uchache sana. Kwa hiyo kama taasisi ningeomba serikali yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ione ni namna gani inatengeneza mazingira mazuri ya upatikanaji wa mafuta hayo ya watu wenye ualbino kwa haraka. Kidogo ingesaidia sana kwenye taifa letu.
Okay. Nataka kufahamu kutokana na changamoto ya ngozi ambayo mko nayo, ni shughuli gani ambayo ni, je, shughuli zingine za kawaida mnaweza kujishughulisha nazo, au kwa mfano kama kilimo na shughuli nyingine ambazo tunaona labda inaweza ni ngumu kidogo, ukiwa na kofia labda ukiwa nayo mavazi unaweza ukafanya tu ikawa haina shida yoyote?
Mtu mwenye kwanza ifahamike kabisa kwamba mtu mwenye ualbino ni watu kama walivyo watu wengine, isipokuwa tu tumetofautiana kwenye hali ambao hiyo tunasema ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu, lakini haina maana kwamba mtu mwenye ualbino hawezi kufanya kazi yoyote. Hapana, mtu mwenye ualbino anafanya kazi yoyote ile ambayo mtu mwingine anaweza akaifanya. Kwa hiyo hakuna shida yoyote, na mtu mwenye ualbino siwezi nikasema kwamba ni mlemavu, hapana, kwa sababu viungo vyote tunavyo, Mungu ametujalia. Shida ni kwenye ngozi tu. Kwa hiyo kazi zote tunafanya, kila kitu tunafanya, hakuna changamoto yoyote ile.
Ila kikubwa tu ndio kama uko juani uvae kofia.
Ya ndio, kama unafanya kazi za kwenye jua hizo, uwe na mavazi kinga, kofia na vitu kama hivyo, lakini hakuna changamoto yoyote.
Wewe kama mkurugenzi wa taasisi ya WAWOSA, nini matarajio yako kwenye kuhakikisha kwamba, au nini matamanio yako kwenye taifa kuhakikisha kwamba taifa linafahamu na kuachana kabisa na masuala ya mila na desturi potofu kwa watu wenye ualbino?
Kiukweli matarajio ni makubwa sana kwenye taifa letu juu ya kutokomeza mila na desturi potofu, kwa sababu kwanza sisi kama taasisi tunatamani siku moja kwenye taifa letu tupate wachumi wakubwa sana kwenye taifa, tupate wasomi wakubwa sana wenye ualbino kwenye taifa letu, lakini pia tupate wanasiasa wakubwa sana kwenye taifa letu. Hii itasaidia kuonyesha ya kwamba watu wenye ualbino ni sawa kama walivyo watu wengine, kwa sababu kila sekta tunakuwepo. Kwa hiyo hii pia itasaidia pia kuielimisha jamii kwamba hawa watu na wenyewe wana haki kama ilivyo sisi. Yani lengo na dhumuni kubwa kwenye taasisi yetu ni kuleta ile haki na usawa kwenye taifa, hususan kwa watu wenye ualbino.
Hilo ndo lengo kubwa na haswa kabisa kwenye taasisi yako.
Kutengeneza ama kuleta haki na usawa, kila mtu ajivunie kuwa Mtanzania, kila mtu ajione ya kwamba ni Mtanzania na ana haki sawa kama ilivyo wengine kulingana na sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa, labda taasisi tunafahamu ina watu wengi nyuma. Mpaka sasa taasisi yako labda ina watu wangapi ambayo unashirikiana nao katika kuiendesha?
Kiukweli mpaka sasa taasisi yangu hii ina watu wanne.
Watu wanne, sawa. Ikitokea amepatikana mfadhili wa kukushika mkono na kukusupport kwenye kile ambacho kinakifanya, je, milango iko wazi ama unasimama wewe kama wewe?
Kiukweli milango kwenye taasisi yetu ya WAWOSA iko wazi kabisa, na ninawakaribisheni nyote ambao mnapenda ama mnatamani kujiunga kwenye taasisi yetu ya WAWOSA ili tusaidiane wote katika kuhakikisha tunajenga taifa letu na kutengeneza ile haki na usawa kwenye taifa letu kwa kila Mtanzania. Karibuni sana.
Ndio wafadhili ambao wanaweza labda wakapatikana, namna gani ambavyo wanaweza wakawapata?
Namna ambavyo wanaweza kutupata, tunapatikana kwa namba 0745169882, ndo namba ambayo tunaitumia sana kwenye taasisi yetu ya WAWOSA.
Sawa, cha mwisho cha kumalizia, nataka nifahamu kwa hapa Tanzania, mtu ambaye mnamtazama unaona amefika sehemu ambaye ana changamoto ya ualbino, kwa kile ambacho anakifanya labda ana inspire watu wengine, amekuwa kama mwalimu kwa watu wengine. Kwa upande wako ambaye unamtazama zaidi kwa nchi yetu ya Tanzania?
Kwa upande wa watu wenye ualbino, kwa ambaye yani namtazama zaidi, ambaye naona angalau anaisaidia jamii pia na wenyewe wa prove kwamba watu wenye ualbino na wenyewe ni watu kama walivyo watu wengine.
Mimi mwenyewe, lakini pia kuna kakaangu Haji Manara, ni mtu ambaye anaisaidia sana taifa na kulisaidia hata sisi kundi la watu wenye albino kuhakikisha kwamba jamii iamini kwamba watu wenye albino na wenyewe wanaweza kwa kila kitu, inawezekana. Kwa hiyo wako wengi, lakini kwa uchache huo basi, lakini tuamini ya kwamba wapo.
Umewahi kupata bahati ya kukutana na Haji Manara?
Hapana.
Ikitokea umepata bahati ya kukutana na Haji Manara, nini ambacho unaweza kumwambia?
Vya kumwambia viko vingi na naamini kuna siku tutaonana tu, hilo halina shida kabisa. Naamini tutaonana kwa sababu yupo na mimi nipo, naamini tutaonana.
Nataka nifahamu kitu ambacho unaweza kukutana naye, labda utamwambia kwamba hichi na hichi na hichi na hichi na hichi.
Hamna, ni naweza nikasema ni vya kuongea havitakosekana, ni vingi sana, lakini kikubwa ni namna gani ya kuweza kusaidia taifa letu la Tanzania kuepukana na hizi mila na desturi potofu kwenye taifa letu juu ya kundi la watu wenye ualbino. Tuone ni namna gani tunatengeneza ama tunafanya nini kuhakikisha ya kwamba tunatokomeza kabisa hizi mila na desturi potofu kwenye taifa letu.
Wewe pia ni mwanamichezo?
Ndio, na Yanga.
Wewe ni timu gani? Kwa nini Yanga? Kwa sababu pia Haji Manara yuko Yanga.
Hapana, mimi ni Yanga toka muda sana. Ni Yanga, naipenda sana Yanga, ndio timu yangu kubwa.
Sawa, kabla hatujamaliza nataka tumalizie kitu cha mwisho. Mawazo yako, ushauri wako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Nini mawazo yako labda ukipata nafasi ya kumshauri hapa, labda kwenye swala zima la watu wenye ualbino, changamoto zao ambazo wanapitia, serikali iwekeze nguvu namna gani kuhakikisha pia hata wanapata mafuta walioko mbali mikoani? Karibu sana.
Asante. Mi kwanza napenda kumshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na napenda sana kumpongeza kwa utendaji wake mkubwa wa kazi, ambacho naweza nikasema mimi kwa upande wa serikali ione ni namna gani ambayo inaweza kusaidia kwanza kabisa kutokomeza mila na desturi potofu kwenye taifa letu juu ya watu wenye ualbino, kwa sababu ni kweli taifa letu tumekuwa na historia chungu sana kwenye taifa na tunasomeka kimataifa kwamba na sisi tulihusika kwenye swala la mauaji kwa kipindi hicho. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja tuone ni namna gani tunatokomeza hizi mila na desturi potofu kwenye taifa letu juu ya kundi la watu wenye ualbino, lakini pia kujua kutambua uwepo wa watu wenye ualbino, lakini pia kutoa fursa na za ushirikishwaji kwenye shughuli mbalimbali na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo vinaweza vikaleta mtazamo chanya kwenye taifa letu juu ya kundi hili la watu wenye ualbino. Lakini kikubwa ambacho naweza nikasema kwamba tufahamu ya kwamba watu wote ni sawa na kila mtu ana haki sawa na mwingine kulingana na sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni vyema tukafahamu kwamba watu wenye ualbino ni watu kama walivyo watu wengine na wana haki sawa kama walivyo watu wengine. Kwa hiyo tusaidiane kutoa elimu na kufundishana juu ya kundi la watu wenye ualbino. Ifike sehemu waonekane kwamba wao ni watu na kama walivyo watu wengine, tunawashirikisha kwenye shughuli za kijamii na kusaidiana nao sehemu ambapo panahitaji msaada. Itasaidia sana kwenye taifa letu na pia itasaidia pia kuleta uhuru kwenye jamii juu ya kundi hili la watu wenye ualbino. Kwa hiyo tusaidiane katika kutoa elimu na kuwashirikisha kwenye shughuli za kijamii zozote zile ambazo zinaweza zikamuhusu, kwa sababu yeye ni mwananchi kama alivyo wananchi wengine, ni raia wa Tanzania kama alivyo raia wengine.